Sijui atanikumbusha hela yake ya mchezo. Mtume. Kesi ya familia hii jamani. Ai. Aka. Ha. Mwenzangu, mambo tuyajua, mbona niyapate kwa ukubwa tu. Mbona pokei? Huyu mti mwewe. Aka pokea jamani. Aka. Hii kakata. Mtume. Ngoja kwanza nipige Irene Uwoya. Yeye anaachaje kupokea huyu anti? Au anajua niliu tena? Kwa sababu niko na niliu. Anajua mambo ya Mzee Yobo sijui. Jamani mdomo asipokelewi simu. Haya, nimpige mama mchungaji bismillah. Mtume. Inaita. Waambie niombeeni dua. Jamani.
Hello?
Hey baby.
Niambie.
Poa, mambo yako?
Poa.
Irene, nimekumisi jamani, sijakuona muda mrefu.
Acha unafiki. Juma, acha unafiki ende mbinguni. Wewe kusema hivyo.
Ya kia Mungu nimekumisi.
Maanake mimi na wewe lazima tuonane China. Na tuonane.
Sasa wewe nakuona sasa hivi kija Arusha, Zanzibar, tunapishana tu Zanzibar wapi?
Ah.
Naambiwa tajiri yako kaingia sasa hivi.
Ah.
Uko poa lakini?
Namshukuru Mungu mwema.
Sasa jamani, Irene jamani. Si itakuwaje jamani kuona linawasha?
Ushaanza.
Amna, we Irene, sasa ugomvi wako mitusi vile jamani, mama mchungaji jamani, kutukana vile kweli. Unamtukana Aunty Ezekiel kisa nini?
Mitusi gani?
Si sauti huko jamani, tumezisikia huko mtandaoni jamani, nimeziposti mitusi nikasema hapana, AI au?
Juma bwana.
Au
Mitusi gani bana? Mimi sijatukana.
Sasa chanzo cha ugomvi na anti ni nini? Nyinyi si marafiki jamani?
Si shoga yako muulize.
Ndio shoga yangu, rafiki yangu, lakini sasa nikasema nikuulize wewe bosi wangu.
Juma, acha kunichora. We anti ni shoga yako, lazima mtakuwa mmeshaongea. Acha kunichora kabisa, yule ni shoga yako. Ona niuliza mimi unataka kitu gani?
Hajanipokelea simu.
Asikupokelee simu na wewe ni shoga yako.
Mimi nataka kujua, unajua sasa sawa ndio yule shoga yangu, lakini kuna ile swala la mama mchungaji kutoa neno zito kama lile, ardhi yote ifanya taka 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 taka.
Mimi sijatoa neno lolote. Alafu huwezi amini mimi sijamtukana. Sijamtukana kabisa, wala siwezi kufanya hivyo.
Sasa marumbano sababu ni nini?
No, mimi nilikuwa tu namwambia vitu vya ukweli. Yaani sijamtukana na nini, mimi nilikuwa tu naongea vitu vya kweli. Sasa lakini sasa mimi si unajua anti Mswahili, mimi siwezi kugombana na Waswahili.
Mswahili yule.
Mswahili sana.
Haki ya Mungu.
Wewe hujui kama shoga yako Mswahili?
Mimi nataka kunidaira mchezo. Bwe si neno lolote Irene.
Mswahili. Huwezi kutena, unaogopa kwenda polisi. Sasa mimi mambo ya Uswahili siwezi, Juma, mimi ni mzungu.
Sasa wale wamesema kwamba wewe umeenda kwa si sponsor sijui nini kuchukua hela, si sponsor sijui vitu gani, ndio nilivyosikia.
Yaani sponsor, nimeenda kwa sponsor kuchukua hela, sponsor anatakiwa achukue hela kwangu. Mimi naenda kwa sponsor kuchukua hela.
Mimi nimeshangaa ile hela ulizokuwa nazo wewe kweli sponsor ukachukua hela kwa sponsor?
Wewe kichaa.
Upande mwingine anti naye apunguzaje Uswahili. Kwa hiyo mnamaliza vipi? Irene? Mbona kamute?
Yaani sikiliza, no, nilikuwa na kitu nilikuwa nafanya. Mimi mambo ya sponsor ishavuka huko ndugu yangu, haya mambo ya ajabu sana yaisha sahau sponsor tena ndugu yangu kwa wakati huu hapana.
Nimesikia umeenda kwa sponsor.
Tulikuwa tunafanya kazi lakini wao wanataka kuleta mambo ya kipumbavu. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye naenda na muda afu na vitu vyangu vingi vya kufanya. Sasa wanataka kuniletea story ambazo hazipo. Umeona? Alafu ukiongea wanakuambia unajiona wewe queen. Sio unajiona Juma, mimi ni queen. Yaani queen, yaani queen.
Sasa ndio kwa sababu una hela, wewe uchezeshi mchezo, wewe utachezesha mchezo ana hela gani?
Kwa ukweli ni queen. Kuchezesha mchezo mpaka nasema mchezo jamani, mchezo ni sehemu ya nani?
Hujui mambo ya Kiswahili ya.
Ni sehemu ya nini? Hata mimi mwenyewe michezo yake nimecheza sana. Lakini hiyo ni biashara na mimi nampongeza kwa yeye kufanya hivyo, ni kitu kizuri kwa sababu ni sehemu ya maisha. Lakini sasa sitaki tu yani kwenye sehemu ya kazi ukaniletea Uswahili. Yaani ndio kitu ambacho mimi sipendi.
Unajua umekaa kimya muda mrefu, mara kidogo tu vu gomvi.
Unaona?
Jamani, hawa si ndugu hawa familia jamani, tena marafiki.
Mimi mpole sana Juma, na unajua.
Najua.
Mpole sana na unajua sipendi mambo ya Kiswahili, mimi ni mambo ya Kizungu. Sasa mtu unapokuwa unamwambia ukweli afu ananiataki yeye na Kajala ananiambia najiona mimi queen.
Na Kajala yumo.
Washangaa. Ni wakati mimi ni queen kweli. Kwa ukweli mimi ni queen kweli. Juma, mimi niache bana, mimi na mambo yangu.
Ya, kakata. Nyie mzee nasikia baridi mpaka vipele vya homa vinanishia. Queen huku, Queen Darleen, Queen huku ni mlisha. Jamani, mbona Queen anti na jamani, hebu nimpigie anti. Sikubali. Ai, leo mpaka jamani. Irene Uwoya inasemekana kwamba alienda kuchukua sponsor wa Kajala, walikutana huko Arusha. Irene anajua kabisa huyu ni sponsor wa Kajala, akaenda kimya kimya. Anti kaingizwa katika ugomvi kwa sababu Kajala hajui kuongea. Jamani nitaku Sasa na yeye kwa nini kaenda kwa sponsor? Kakataa kuongea mambo ya sponsor hapa kwa sababu kayajua aliyoyafanya Irene Uwoya. Narudi nampigia anti. Leo sikubali. Aka takukaa nyuma kama mfuko wa shati kitu gani?